Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joram Ismail Hongoli, mbunge wa Lupembe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka ya serikali za mitaa zimekuwa zikitoa fedha za mikopo kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu inayotokana na asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kuzingatia maelekezo ya serikali. Katika kipindi chote cha utekelezaji hakukuwa na sheria kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa fedha hizo na kusababisha kuwepo kwa changamoto mbalimbali ikiwemo malimbikizo ya fedha ambazo hazikutolewa kwa walengwa katika kipindi husika na kusababisha hoja za ukaguzi kutokana na taarifa ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutungwa kwa sheria ya usimamizi wa fedha hizo, Ofisi ya Rais TAMISEMI inakusudia kuyafuta malimbikizo hayo kama ilivyoelekezwa na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa. Kwa sasa kazi ya kuhakiki takwimu kubaini kiasi ambacho kimelimbikizwa katika halmashauri zote nchini inaendelea, na mara tu itakapokamilika taratibu za kufuta malimbikizo hayo zitafanyika. Aidha, kwa sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI inazisimamia kwa karibu halmashauri ili kuhakikisha zinatoa fedha hizo kwa mujibu wa sheria. Asante.